Vijana kama hawa ambao wana talent mbalimbali, lakini pia wanapoamua kugusa vitu ambavyo vinawabeba watu wengi pia, kwa sababu hapo wame create more opportunity kwa watu wengi pia. Mtu wa matangazo anapata nafasi ya kutangaza, kijana aliyekuwa na kipaji chake cha mpira ndio kinaonekana hivyo. Lakini sisi kwa taifa letu ndio amani na upendo vinazidi kufanya nini? Kuungana. Kwa hiyo mimi nakupongeza wewe na timu yako, na bahati nzuri nilivyokubali kwako nikakwambia yale maneno, nafikiri nilimwambia katibu mkuu, mimi tukishakubaliana jambo kichwani limebaki hilo. Yaani kama kuna mabadiliko nitarudi. Sasa maskini amehangaika kama unavyosikia usiku mzima mtu amesafiri. Yaani amehangaika kutafuta tiketi mpaka kufika hapa. Ni commitment ya hali ya juu sana. Kwa hadhi yako na watu wengine wangesema tu, sasa mheshimiwa unajua jambo lenyewe usiku huu hata watu wenyewe siwapati na nini. Tuna accept proposal yako. Nimalizie tu kwa kuwaomba wale ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu atawapa jukumu la kushirikiana na Ali. Ndugu zangu, huyu sio mfanyakazi wa serikali. Halipi mshahara na Daktari Samia, lakini anamwazia mema rais wetu. Kwa hiyo niwaombe tuhakikishe kwa kadri tuwezavyo jambo hili linafanikiwa kwa ukubwa kuliko hata tuliokuwa tumefanya nini. Yaani ikifika mahala tunashangaana wenyewe, bwana limekuwa hivi. Na mimi mtakuwa mmenipokea vizuri jamani tukilifanya. Vinginevyo nitaona kabisa kumbe hao jamaa wananichekeaga tu pale tunakaa nao tunapiga. Kwa hiyo naombeni sana wale ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu atawapanga kuanzia kwenye mkakati wa kuliboresha mawazo yenu, kama alivyo na passion na timu yake, basi na nyinyi muwe nao mara mbili zaidi, kwa sababu tunafanya kwa ajili ya wananchi huku tukitanguliza heshima na thamani tuliyopewa na rais wetu kwenye hii wizara ambayo ndio mambo yetu ya kufanya. Sambamba na hilo, niwaombe mkimwona mtu yoyote mwingine ana wazo anahangaika nalo peke yake, mleteni hapa. Tunaona jamani, hatuwezi, mimi Makonda siwezi kuwa na akili ya kila kitu. Kwa tutambue watu aidha kwenye ngoma, kuna watu wengine wazuri tu upishi wa mavyakula ya utamaduni, yani tutambue watu kwenye maeneo, wachoraji, tutambue maeneo kwenye maeneo tofauti tofauti. Alafu tukishatambua wale watu tukawaleta. Sasa wewe fikirie hiki anachokifanya Ali kitakuja kuwa kikubwa na itakuwa legacy ya nchi yetu.